Oh, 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 oh. Ah, Kunguru, pengere, pengere, kunguru, kunguru, pengere, pengere, kunguru, kunguru, pengere, pengere, kunguru, kunguru, pengere, pengere,
Naingia sasa.
Eh,
Eh, ah, ah, ah.
eh, kunguru, pengere, pengere, kunguru, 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 pengere,
Pengele. Pengele. Eh? Kungulu. Pengele. Kungulu.
pengere, kunguru.
Kungulu. Eh.
Thank you.
Ah, kali. Hebu nipigie hapo kwa. Ah, kungulu hiyo ya hivyo imekuwa tamu.
Ah.
Hapo kwa. Ah, eh.
Oh, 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 oh.
Ah,
Bungulu, eh, eh, ah, ah, eh, eh, bungulu, eh, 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 pengele, pangala, pungulu, pungulu, pengele, pungulu, pangala, alala, pungulu, pengele, pungulu.
pengele. Kungulu. Pengele. Kungulu. Pangala. Kungulu, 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 kwangala, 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 kungulu. Ay, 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 ay. Eh, boss, niaje?
Fiti sana.
Ah, karibu sana. Director utakuwa karibu sana tubonge na msee. Eh, inakuwaje bro?
Kweli. Nashukuru, uko poa sana.
Eh. Eh. Manze nimenaisikana hii kitu manze. Sasa hebu tuambie kidogo tu. Kuna wasee wanataka kujua hii kitu inaitangwa aje?
Hii kitu inaitwa nyatiti.
Nyatiti.
Ni instrument ya kutoka pande ya Nyanza, ya Kisumu huko, Siaya, Alego huko, nyatiti inapatikana huko.
Eh. Ya Nyanza. Eh. Eh. Oh.
Ni 8 strings,
Eight string, eight, it is eight strings nyatiti.
kamba nane,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eight strings nyatiti.
nyatiti.
Eh.
Ah, naweza sema kutoka huko kitambo, hata ukisikia stori za Bible unasikia ni kama kulikuwa na kahap hap hapo, tulikuwa tunasikia David alikuwa cheza harp.
Oh, yeah.
Sasa ni kama nyatiti pia imekama hapo, alafu na pia gitaa unaona iko na six strings.
Eh.
Sasa nyatiti ni traditional Kenyan instrument.
Oh, so now this is a traditional culture, Luo culture instrument.
Yeah, from Kenya.
So we can call it traditional culture, traditional Luo culture instrument.
Yes, yes, from Kenya.
Eh. Okay.
Exactly.
Aya, now tell us, ni watu wa nini? Anybody can play kitu ama this is a special talent? Is it a special talent ama anybody can play this thing?
Yes, nowadays anybody can play. Kitambo ilikuwa wanawake hawawezi cheza hii instrument.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua mwanamke amevaa skirt, alafu unaona venye sasa nikicheza hii instrument unaona nafanya hivi mguu, so ilikuwa ikifanya hivyo mbele ya wanaume, wanaume si unajua ni wale wale team mafisi.
Oh, juu, oh. Eh, oh. Eh. Ah, nimekupata. Oh, nimekupata. So mwanamke mpaka wa leo mwanamke hafai kucheza ama anaweza cheza?
Eh, siku hizi kumekuwa kupoa sana, hata tunashukuru sana, unapata hata kuna wanawake wanacheza hii instrument sana na wameiembrace kabisa.
Ehe. Okay.
But those kuna wengine hata yes exactly, kuna mwingine nimemuona hata amecheza akuwa amekalia chini mpaka amevaa oduongo.
Eh.
There's some things that yenye pia nimezivaa kwa mguu.
Eh, nimeona hizi vitu nilikuwa nataka kuuliza na swali yake. Hizi zinaitangwa oduongo.
Kuna oduongo hii metal ring hii ndio inatuletea kama kick yetu hapo.
Hii metal ring eh. Oh, kick. Ah, nice, nice.
Kick, kick. And then hii kwa Kiswahili inaitwa njuga, lakini kwa Kijaluo inaitwa gara.
Juga. Eh. Gara. Eh.
Na kuna different jingles. Imagine na hii sio culture yangu, mimi pia nimejifunza.
Oh, hii ni culture. I think I know this culture. I think I know this culture. There's tribe called, I don't know, Shioli. Do you know something Shioli?
Sure, I've heard about
Kuna kitu nishai, hebu go and research kwa YouTube.
yeah.
Kuna kitu nishaiona culture inaitwa ya Shioli. Sijui iko mahali wapi.
Aha.
Nilisikia kuna kitu inaitangwa, nilisoma nikaona hizi ndio kuna kitu inaitangwa Shioli, something Shioli, Shiola dance, eh.
Yeah.
Hizo hebu enda ukafanya hiyo research.
Oh, they wear as percussive in side ya pia kwa
Yeah, there's a tribe they call it something Shioli on nilisoma on YouTube. Nilipenda hiyo dance nikaona wamevaa hizi vitu, so kuna vile zinaitwa, but I think your culture is something shio shio something with sh something. Hebu utaenda research uone.
Yeah, even in our culture Kenya, in Dholuo we have this Njugas, Gara.
Ehe.
Also in Turkana you can find them. Kwa Kikuyu huko utapata Kigamba.
Eh.
Utapata pia kuna some different part of sheka, sheka, shekring, shekring, shekring.
Oh, Ukambani kwetu hakuna.
Yeah.
Haki sijaiona.
Ukambani
Ukambani hakuna. Kwetu kulikuwa ni hakuna.
kuna drum ziko Ukambani.
Hakuna. Ah, kwetu ni drums tu labda.
Kuna drum, kuna mbalia hizo na kilumia hizo ziko hapo.
Hizo kilumi eh.
Ni kweli kabisa.
Sasa hii ring umesema inaitwa na nini kaijaka?
Hii inaitwa Oduongo.
This is Oduongo.
Oduongo.
Ladies and gentlemen who don't understand Luo, this is what we call Oduongo.
That's why I was saying, even me, I've come to learn this culture.
This culture, eh?
I come from central part of Kenya, and I've come to learn the culture.
Yeah.
So pia you can embrace it and learn it more kabisa.
Oh, you can learn it, eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Okay.
There's some people pia, I don't know if there is another kick. Kick yenye nimeona labda ni ile kick ile ya calabash.
Oh, calabash, eh?
Pia hiyo inatumika.
Oh, hiyo na kwa ile Luo Ohangla zile za kina Priscinda kachaka hiyo naionanga that kick.
Wanajaza
Oh, those are the kicks, eh?
Jawa.
Oh, that's why sasa umevaa sasa kwa ya mguu ni kuvaa hii. Sasa hiyo dongo linapiga hiyo ta.
Udongo. Inapiga nini?
Eh. Oh, nice.
Naona imejaza katune pia.
Eh. Ah, nimekuelewa. Ah, kabisa. Now, the second question, I'm interested with the song. Hiyo song umeimba ina sound pungulu pangal pengele pungulu pengele
Ehe. Pengere. Punguru, punguru, pengere. Pengere, punguru.
pengele pengele.
Punguru, pengere. Punguru, pengere.
Na unajua ime sound, unajua kuna ngoma ya Kikamba ina sound hivyo, ile ili hit juzi.
Tumesikia hiyo punguru kwangara, kunguru kwangara.
Ile ya kungulu kungulu kwangala kwangala kungulu kungulu kwangala. Sasa tutamaliza nayo tukipiga hivyo, si ndio?
Sasa hii punguru,
Tell us about that song. What is that Pungulu Pungulu Pengele song?
The song Punguru Pengele, my teacher who has taught me this instrument, big up kwanza kwake, anaitwa Vitali Sodoro Nyagoima. Each and every time that when I wake up in the morning, I go and meet him. There is that Kiswahili of greetings that we greet each other. We say punguru, punguru, and then you can respond saying pengere.
Oh, Pungulu. Eh. Pengele. Oh.
And also, even in, I came to ask him sana, unamaanishaje punguru pengere?
Eh.
Akaniambia, baba, asubuhi umeamuka pengere, usiku umeenda ukalala punguru.
Oh. Pungulu. Oh, nice. Oh, yeah.
So that's how the song came.
Yeah, kabisa. I was interested with this nyatiti ina soundingi poa sana. But sasa unaimbanga nyimbo zingine za cultural nyimbo.
Naimba pia,
Hizo ni wewe umetunga mwenyewe ama unachukua zile zimekuwa kutoka kitambo za culture?
kuna zenye naimba pia za culture za kitambo, na pia kuna zenye pia mimi zangu pia nimetunga kama hiyo Punguru Pengere.
Oh, hiyo Pungulu Pengele ni yako?
Hiyo nimetunga hiyo.
Okay.
From what napitia huko, nakutana na mwalimu, tunasalimiana Punguru Pengere, anakutana na mimi saa zingine ananiambia, hey, baba, pengere amuka.
Eh. Eh. Pengele, eh.
Alafu namwambia, sawa pengere, na usiku ndarudi jioni kutoka kazi punguru.
Eh. Oh, nice. Nimekuja nikikalia hii kitu nimeona uko na CD hapa.
Yes.
I can see you have a, unaona director, this is a very good CD.
That's my first album.
So this is your first album.
The Punguru Pengere.
Inaitwa Arusi and Mr. Officer. Don't be afraid.
And kuna Mboka.
Na nimeona kitu hapa Romans 13 na kuna John 14:1 na kuna Mboka Kazi.
Yes.
Trade
Trad Content.
content. Hiyo ni Kifrench ama ni nini?
Traditional meets contemporary.
Oh, yeah, traditional means contemporary.
Yeah.
Oh, so hii trad content inamaanisha traditional.
The album
Ama trad content. What does trad content mean?
kwa hiyo ndani ya album nikifuse with the Kenyan instruments.
Nice.
So that's the nyatiti is a traditional instrument and also pia drum is traditional instrument. So fusing with the contemporary, the guitars and piano, that's how Trad Conte sound is. Here Kenny G ameweza kukuwekea kwa album hapa.
Oh.
Album inaitwa Alright Labora.
Oh, naona Alright Labora, si ndio?
Yes.
Nao hebu tuelezee, kuna fan ako pale akinunua hii album. Hapa ndani kuna nini? Ni nyimbo ama ni videos na ziko ngapi? Hii album iko na ngapi?
Hapo kwa hiyo album iko na ngoma za Kenny G 5 EP.
Ngoma za Kenny G 5.
Kenny G 5 EP moto sana, iko na different genres hapo. Iko na hip hop, iko na reggae, iko na afro jazz, and also pia iko na Lingala style, and also we have the gospel style. Yeah, so iko na genre zenye unaweza pata hapo ndani ni what I have said, trad conte. Yani the Kenyan instruments zimefuse with the guitars and piano.
Na sasa hii album, is it your original content yenye iko hapa msee? It is your original content and we can we in the videos, can we see you play the Nyatiti part?
Yep.
Juu kuna msee atanunua hii album akitaka kuona ukicheza hii Nyatiti part.
Yep.
Kama mimi nikija kuinunua ndainunua because of Nyatiti part. Hii umecheza hiyo Nyatiti part hapo.
Yep.
Every song.
Kwa hii ndio tunasema trad conte sound, eh? Or Labora I created with Nyatiti. So when I created with Nyatiti, I went to the studio. My producer akaniambia, "Ah, Kenny G, I like the sound of the Nyatiti you're playing. Can I put it on piano or that tune?"
Oh yeah.
So that's how we have fused the nini. Even you can find my latest song, Mboka.
Mboka kazi.
Mboka Kazi, sorry. Mboka Kazi nilitengeneza na flute. Hii kiboti ya kutoka, hata naona ni kama
Ah, napenda sana ile flute. Ah, napenda sana. Ah, pole pole. Ah, napenda sana flute. Director, vumilia tu hivi hapa tuko na content tamu sana.
hapa Mboka Kazi imetengenezwa
Ah, karibia director. Tunataka tushike hizi sound eh. Juu kuna upepo eh.
Mboka imetengenezwa na hii flute.
Oh, mboka imetengenezwa. This is what we call flute. Traditional flute. Juu siku hizi niliona kuna zingine za super za plastic eh.
Yeah.
Eh. Ah, na hii, ah, sasa hii ndio this is the plastic one.
CBC. So hii ni ya plastic hii.
The modern one, the modern one, the traditional one.
Ni the traditional.
I like this. Hebu tuguzie haka kidogo.
Yeah.
Hivi tu ah, traditional one.
Oh, the traditional.
Eh, hiyo acha hii modern ndio achana eh.
All right. Niachana hiyo modern.
We want this is a traditional culture.
Mhm.
Eh. Sasa hii endelea, nataka kupiga.
Niendelee ama nisiendelee?
Na mbona hii haikai hiyo?
Hii sasa hii nimeongeza some notes.
Unapigia wapi? Hapa eh. Okay.
Yeah, some notes. It's traditional also, but nimeongeza some notes.
Oh, ah, twende. Piga kitu.
So nikicheza kama kakosi moja,
Eh. Na mbona hiyo ili?
you have to put under the lip.
Oh, hivi. Na nifunike hapa.
Under the lip. No. Not a must. To find the key. Yeah, you're trying to find the key.
Ah, twende kazi.
Yes.
Twende piga, mimi niko rada.
Yeah.
Haya ya mimi. Eh. Ah, nice, nice. Ah, kali kali, asante bwana.
Thank you, thank you.
Eh, unajaribu, si ndio? So this is what we call the flute, eh?
Yeah, the kiboti.
The kivoti. Kivoti ni Kiswahili.
Kiboti ni ya Kiswahili ya Kigiriama.
Eh.
Inatoka Giriama.
Sawa, karibia director. Najua umechukua shot mingi sana, tunataka sound, karibia tupate sound vizuri. Sasa hii album, hii CD ni DVD eh?
Eh? Ni audio MP3.
Audio eh? Hii unauza pesa ngapi? Kuna mtu anataka pale kununua, anauza pesa ngapi? Na mafans wangu kama uko pale unataka hii CD, hii ni audio CD eh?
Yeah. Hii ni audio CD.
Ukitaka hii CD audio CD unaweza organize na mimi. Huo msee atakwambia, although hata unaweza enda umuulize. Ukitaka more details nitakwambia hapo. Naona YouTube, Facebook ni Ken Gakuo, wanaweza kupata hapo, si ndio?
Yes, Ken Gakuo.
YouTube, kama umependa hii interview na umependa hii kazi ya Ken Gakuo, enda pale kwa YouTube yake, enda usubscribe na ucomment hapo chini useme from S.O.G Comedy TV, atajua umekuja hapo, then utaongea na yeye. So YouTube Ken Gakuo, Instagram Ken_Gakuo, na hii ni Minic Production, inamaanisha
Yep. Yep. Hiyo ni production ya hii album pale ilitoka kwa studio.
oh, ni production yenye ili produce hii studio eh.
Yeah.
So Facebook, tafadhali endeni pale kwa Facebook page utampata kama Ken Gakuo. YouTube ni Ken Gakuo, Instagram Ken Gakuo. Then unaweza order this audio CD ama DVD ama tunaitangaje? Yaani hii CD tu Unaweza order through yeye, mambo ikuwe fiti. Na maybe kama unataka more information, maybe ukiniuliza mimi naweza mpata, mambo tuone itakuwaje. This guy is talented, nimependa hii nyatiti, that's why nimekuja nikakuuliza, si ndio?
Shukran sana, shukran sana, shukran sana pia kwa kunipatia chance ya hii interview.
Asante sana.
Na hope watu wataweza kuni reach out pia. Tashukuru sana sana. Na pia more shows niite hapo, more shows ni kama.
Haya, unaitangwa show, unaendanga live performances, unaitangwa shows?
Yeah, naendaga live performances. Hata kuna mahali sasa, kuna mahali tunapiga performances every Thursday. Naweza penda sana mafans wangu watusupport sana hapo.
Oh. Ah, napenda hii kazi sana Nyatiti, this is a good, hii ni mambo mzuri sana ya traditional. Kama uko hapo pia kwa channel yangu unajua unataka ukiwa na sherehe, birthday party, ukiwa na harusi, kuna wale watu unatakanga ufurahishwe kwako nyumbani kwa yadi yako na unataka umsee kuja kucheza hii ngoma ukijienjoy na wageni wako pale, make sure umeinbox huyu msee, mazee umuite, msikizane, alafu akuje kwa event yako, si ndio au sio?
Kweli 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 man, nashukuru sana. Nashukuru sana, sorry sana.
Sawa, pia mimi nashukuru sana pia kukuinterview mazee, unajua pia lazima nishukuru tuone itakuwaje.
Wazi sana. Bana bana.
Sasa nataka tumalizie, tukimalizia nimesikia unapiga ile ya pungulu pengele, si ndio?
Aha.
Sasa
So Pungulu kwanza ni the second album inakuja. Producer yenyewe hata ukikuwa unasikiza yenyewe unaona mafans wanapenda hiyo Pungulu. Release mapema producer. Na pia samahani, na pia msupport Kenny G yenyewe aweze kushoot video zake.
Ndakuja hata mimi Oh, Ken G huu ni producer.
Yeah. Kenny G ni mimi, Ken Gakuo.
Oh, Ken Gakuo ni wewe. Oh.
Ken Gakuo.
Ah, nimeona hapo producing ni Minic Production.
Michi Frank.
Okay.
Yeah.
Ah, kabisa.
Shukran.
Sasa tukimalizia interview, juu wewe nimesikia hiyo yako pengele pungulu iko sawa.
Aha.
Nataka sasa tupige ya kwetu sasa hiyo ya kungulu kuangala na ile tune, si ndio?
Oh, lolo.
Lakini uanze na yeah, le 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 kungulu kuangala.
Sawa sawa.
Ladies and gentlemen, hivyo ndio inakuwa interview na Ken Gakuo. Make sure una support na keep subscribing to S.O.G Comedy TV, mambo ikuwe safi. Then tunakupea go, tunakupea bye na hii kungulu kuangala, tuna remix.
Kweli.
Twende kazi.
Kungulu kwangala, kungulu kwangala, kungulu kwangala.
Ehe.
Kungulu kwangala, kungulu kwangala, kungulu kwangala.
Kungulu kungule kwangala kwangala.
Pungulu pengele, pungulu
Pengele. Kungulu pengele.
pengele, pungulu, pungulu pengele,
Kungulu pengele.
pungulu pengele.
Pigele ya. Bado hujaanza na hiyo. Kwangala.
Pungulu pengele, pungulu pengele, pungulu pengele, pungulu
Kungulu pengele. Pengele.
pengele, pungulu, pungulu pengele, pungulu kwangala, pungulu pengele, pungulu pengele, pungulu pengele.
Pengele. Pengele. Pengele. Pengele. Pengele. Muziki ni tamu. Nipige, napenda hiyo part ya. Hiyo naipenda sana. Twende piga hiyo. Pengele.
Pungulu,
Pengele. Kungulu.
pungulu, pungulu pengele, pengele, pungulu, pungulu kwangala, pungulu pengele, pungulu pengele.
Pengele. Pengele. Pengele. Kwangala. Pengele.
Ah, in the morning when we wake up, we wake up and we say pungulu pengele, yes.
Pengele. Pengele.
In the night when we sleep up,
We say pungulu, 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 pengele, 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 pungulu, pengele, pungulu.
we say ati pungulu, pungulu pengele, pungulu pengele, pungulu pengele, pengele, pungulu, pungulu pengele, pungulu pengele, pungulu pengele, pungulu pengele, pungulu pengele.
Ah, nipige hiyo.
Hey, ati pungulu pengele, pungulu pangala, pungulu, pungulu pengele.
Pungulu, pengele, pungulu. Aya, aya.
Thank you so much.
Ah, tamu sana, tamu sana.